Miaka iliyopita kidogo ulitoa ngoma ambayo umefanya na marehemu Albert Mangwear, lakini bahati mbaya Ngwea hakuwepo na ukamtumia mmoja ya mtoto kutokea Mkubwa na Wanawe. Nataka nifahamu, baada ya kumtumia that kid, kuna kitu chochote ambacho kilikujenga kwamba kuna uwepo wa mtu kama Ngwea, umuhimu wake unatakiwa uwepo kuenziwa katika maisha ya muziki?
Yeah. Vitu vingi sana. Mimi hadi leo naweza nikawa studio tumepiga ngoma nasikiliza, au naweza nikawa nimepiga maragaraga yangu ma melody fulani nasema da, angekuwepo Bro Ngwea hapa angeua hii ngoma. Unajua ile we still miss him, yani tunaona bado tunamhitaji na kama alivyosema pengo lake lina spare, unajua hamna hata spare moja ambayo imeweza kuziba, so we still appreciate what it did na tutaendelea kuenzi kazi alizofanya, alizowahi kufanya na vitu kama hizo. So kikubwa nachoweza kusema kwa Watanzania, kwa fans nini, tuheshimu sana wasanii wetu cause the moment they're gone ndo tunajuaga umuhimu wao. So
What the hell?
inabidi tuheshimu sana wasanii wetu, vitu wanafanya. Ujue sisi tumejitoa kufanya mziki, kufanya vitu vingi, kusupport wengine kama hivi, lakini tunaweza tusifaidi sana sisi, vikaja kufaidika vizazi vijavyo. Unajua ndo ile unashangaa msanii ngoma moja na nyumba kubwa, magari saba. Sio sisi, sisi hatujapitia maisha hayo. Sisi tumepitia maisha ya kutembea kwenda studio, kupanda daladala nini, ila vizazi vinavyokuja hiyo hasa hawataipata because we have already made njia nzuri kwao. Tumetoa zile changarawe, tunatandika lami. Kwa hiyo fans, wadau waheshimu sana wanamuziki na wasanii wa Tanzania. Kuna vitu vikubwa sana wanafanya na wengi wanakaga wakisema huu kakopi kule, kafanya hivi, kafanya hivi. Kama ni rahisi fanya wewe tuone.
Kama ni rahisi fanya wewe tuone. Hivi siku za karibuni uliposti video ukisema "What the hell? Kiba you mad it." Nataka nifahamu kwa upande wako umechukuliaje ngoma ya Kiba hivi sasa na inavyoendelea kutrend?
Nilisikia ni mziki mzuri. The first time nimesikia I was like good vibe, good music. Ikapita masaa kadhaa WCB nao wakachia ngoma wakasema nice, good music. Nilipenda. Yani it's ni changamoto. Unajua sometimes game yetu inakuwa imepoa sana. It needs hiyo amsha amsha. And the thing that busted me kwa surprise, yani kuona in like 38 hours, I mean nyimbo ya Alikiba ina 1 million views. Hiyo ni record ambayo mtu anaweza akachukulia nimeshoot ile video kiutani, lakini I was really surprised kwamba mziki wetu umefikia huku finally. This is so nice. Unajua mimi mtu mwingine akifanikiwa tuko kwenye industry moja, I feel proud kwa vile ni watu wanaangalia Tanzania, wakiangalia wataniona mimi, wataona OMG, watamuona nani nani nani. Kwa hiyo maanake tuna move. And the same thing the next day naangalia, the next day nakumbuka jioni nikaangalia tena nyimbo ya WCB na yenyewe nikakuta imepiga milioni, nasema wow, this is so good yo. So ni I mean ni kitu kizuri cause I mean licha ya vitu vinavyoendelea kati yao inaleta impact kwenye mziki, inafanya mziki wetu unakuwa, inafanya mziki wetu unaenda, which ndo aim yetu kubwa. Matatizo binafsi yanasolvikaga, so hizi team sometimes siku watakuja kuwaona watu wamekaa mezani wanapiga story, mtaaibika nyie, mnajua.
Watabaki wanacheza mpira.
Kikubwa mi napenda mziki unavyoenda na jamaa wanafanya mziki mzuri, watu wana support, which is good. Tuendelee kusupport mziki mzuri na narudia tena, tuheshimu sana wasanii wetu, tuheshimu sana kitu Ali anafanya, tuheshimu sana kitu Diamond anafanya na WCB, muheshimu sana kitu Switch anafanya na OMG, SMG, because ni mara chache sana, ni watu wachache sana wana moyo huo wa kuvuta wengine, kusaidia wengine na vitu kama hivyo.
Quick Rocka, una wish kufanya Seduce Me kawa kidogo kwenye muundo wa reggae kama unavyofanyaga siku zote? Una wish itokee remix kati yako na Alikiba?
Remix? Nah, maybe you can do a new project.
A better one.
A better one. A nicer one. Ili nipige million views zangu fresh.
Quick Rocka, kuna kipindi cha katikati palikuwa na tetesi kwamba you dating Kajala nini na nini na kuna tattoo ulichora ya Kajala. Kwanza kwenye tattoo tuanze. Je, ni kweli ulichora tattoo ya Kajala?
Na hapana, ni tetesi kama ulivyosema. Tetesi, just a rumor.
Kwa hiyo hujawahi kudate na Kajala, zile ni picha tu mlizokuwa mkipiga as a people.
We friends, we friends. Tumefanya kazi nyingi, movies, series na vitu kama hivyo. So hakuna kitu deeper zaidi ya hapo. Just friends. Hizo nyingine ni rumors. Watu huwa wanatengenezaga mapicha yao.
Wacha watengeneze bongo, anakwambia wape picha tu story wanao wenyewe.
Kabisa. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki wako right now kupitia Bongo5.
I appreciate you guys support mnayotupa SMG, Quick Rocka pamoja na OMG. We feel y'all. Project mpya zinakuja soon, mtazisikia kutoka kwa OMG, kutoka kwa Switcher Baba, Quick Rocka na vitu kama hizo. So endelea kusupport mziki mzuri, endelea kusupport SMG. Big things are coming your way. Boomba.
What the hell? Ndio neno naweza nikamalizia right now kutokea kwa Quick Rocka, maana alishtushwa kidogo na zile viewers nyingi nyingi kutokea kwa msanii Alikiba kupitia ngoma yake ya Seduce. Mimi naitwa Laila Swedi na hii ni Bongo5.